Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Yeye anaifahamu APR, lakini pia anaifahamu Yanga, anafahamu soka la Afrika. Kwa namna ambavyo mchezo ulivyoenda mpaka dakika 90 kumalizika, dakika 9 kuongezwa, kuna kingine ambacho ulikiona ambacho unaweza ukashare na mashabiki na wadau wa michezo?
Dakika 9 marefu labda kwa sababu siku hizi muda ukipotea sana wanaweza kuongeza dakika nyingi, ila mechi ya leo ilikuwa ngumu. Ni mechi ambayo Yanga ni timu kubwa, japo imetumia sana wachezaji wa bench, na ambacho kitu imekuwa tofauti na Simba. Mashindano haya inabidi watu wayaheshimu kwanza. Kwa hiyo watu walitegemea kwamba Yanga timu kubwa. Kipindi cha kwanza Yanga wamemiliki mpira kabisa, tukashindwa kuelewa kilichotokea. Zaidi tukawa tunaona wachezaji wa APR wana wasiwasi nyingi, wanacheza sana kwa kujihami, tukajiuliza kimetokea kitu gani. Lakini kipindi cha pili wamekaa vyumbani, nasikia wao wakaongea kwamba inabidi tucheze mpira. Kwa nini tuna uoga? Uoga wa nini? Kipindi cha pili wamecheza kama APR tunayojua ya Rwanda. APR imetoa ubingwa mara 4 Rwanda mfululizo. Mzunguko wa kwanza umeisha tarehe 12, APR inaongoza ligi ya Rwanda. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazawa. APR imecheza tangu 2012. APR kwa kutumia wachezaji wazawa.
Unadhani uoga ulisababishwa na nini kwenye mechi ya leo?
Sijajua, inawezekana kuiogopa jina Yanga kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanatereza, mara wanapoteza mipira, mara. Lakini kipindi cha pili wameanza kipindi cha pili vizuri. Ndio maana APR ikawahi kupata bao la pili kwa mkwaju wa penalty. Kosa kosa zikawa nyingi, APR leo ingeshinda goli kama 5 au 6. Kwa sababu Yanga walipotea kabisa mpira kabisa, tukawasahau kina Jesus Moloko, wale wa Clement Mzize, Zawadi Mauya alisababisha bao la kwanza aliteleza. Kipindi cha pili kaona kwamba Yanga kabisa wametoka mchezoni. Sijui kilichotokea. Yanga APR wamecheza vizuri, Yanga wakazidi kupotea. Si kosa kosa za APR, kama wangetulia goli zingekuwa kama 5. Kwa hiyo
Kama wangetulia APR, Yanga wangefungwa ngapi?
angepigwa 5 kipindi cha pili. Mkono kabisa. Wewe angalia goli 3 lakini zilizo kabla ya Shaibabu kushinda goli la 3 zimekosa mabao mengi. Kwa hiyo Yanga inabidi wajitafakari. Siwezi kusema kwamba tatizo ni kwa sababu ya kucheza ligi ndio maana wachezaji wengi wamepewa mapumziko. Unaweza kufungwa Mapinduzi na ukaendelea kufungwa kwenye ligi kuu. Asante.